Usikubali jinsi ambavyo Festus alikubali nafasi yake ya kuokolewa ikapita. Usikubali jinsi ambavyo Mfalme Agripa alikubali nafasi yake ikapita. Usikubali jinsi ambavyo Nero alikubali nafasi yake ikapita. Nipe ile andiko inasema nini?
Inasema, basi sasa unakawilia nini?
Biblia inakuuliza wewe unayenisikiliza, basi sasa unakawilia nini?
Simama,
Biblia inasema simama vile ambavyo mmesimama.
ubatizwe,
Aha, kisha ufanye nini?
Ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukilitii jina lake.
Ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, Ukiliitia jina la Mwenyezi Mungu. Basi simama, kuja mbele ukabatizwe, kuja umpokee Kristo. Nafasi ni hii ya mwisho, usiseme kesho, maana Feliki alisema ni kesho, hakupata kesho. Usiseme umekaribia kuokolewa, ni kweli neno limekuguza. Hapana, wacha likuguze, likuingie ndani. Hata hao waliokaa hapa sio kwamba ni wazuri, hata sisi tunaohubiri hapa sio kwamba sisi ni wazuri. Nipe kitabu kinaitwa Wakorinto, Wakorinto 6 mstari wa 9. Sio kwamba hata sisi ni wazuri. Sikia vile ambavyo Biblia inasema, hata wewe unaweza ukafanywa haya mambo. Inasema nini? Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9 inasema nini?
Wakorintho. Au hamjui ya kuwa
Biblia inasema hawa hamjui ya kuwa, Biblia inasema wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu.
wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike,
Biblia inasema msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu.
waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi,
Biblia inaposema sanamu haimaanishi tu vitu vilivyochongwa. Hata pesa inaweza ikawa sanamu, hata watoto wako wanaweza wakawa sanamu. Chochote kinachopokea nafasi yako mbele ya Mungu ni sanamu. Inaendelea ikisema, tupe habari, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala hata wanyang'anyi.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu
Biblia inasema na baadhi yenu ambao wanaonekana watakatifu saa hii, Biblia inasema na baadhi yenu. Aha.
mlikuwa
Biblia inasema mlikuwa,
watu wa namna hii,
Biblia inasema baadhi yetu ambao tunahubiri Injili tulikuwa watu wa namna hii.
lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mkahesabiwa haki
Biblia inasema lakini tulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mkahesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu.
katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Unaweza ukahesabiwa haki leo iwapo unajihisi. Hawa ni wale wa kubatizwa wamekuja hapa, kikundi cha pili. Iwapo unajihisi leo hii, unajua hakika hakika Yesu angekuja leo hii haungeingia mbinguni, si tunajijua? Naomba upige mstari hapa mbele, naomba upige hatua moja mbele, tuombe. Wale ambao wanaamini wao wangefika mbinguni, naomba mubaki kule mliko tunapoomba.
Asante wale ambao mnaokuja. Yawezekana kuna yule ambaye unayesema kwamba ukisitasita kwamba niende au nisiende, ungali uko katika kusitasita.
Naomba mpige mstari hapa mbele,
Waebrania inasema kwamba anayesitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo siku ni ya leo mpendwa, ambayo Yesu anahitaji uweze kujitoa bila kuangalia mtu yeyote, maana hakuna mtu yeyote ambaye atakayekuja kukubebea msalaba, ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Kwa hiyo usiangalie kwamba wazazi wangu wako, huyu ataniona hivi jinsi nilivyo.
kwa sababu nafasi iliyo mbele hapa, kwa sababu nafasi iliyo mbele hapa imekuwa kidogo, naomba tu uweze kuinua mkono mahali ulipo ili Kristo akupokee. Tusifanye mchezo na mambo ya kuokolewa. Kuokolewa ni sasa, ndugu, tusifanyie mchezo wokovu wetu, kwa maana huenda hatutapata nafasi nyingine ya kuokolewa. Lakini Biblia inasema, na Yesu ndiye aliyasema haya maneno, hakika hakika mtu asipozaliwa mara ya pili hata uona ufalme wa Mungu. Kama unajua umenyosha mkono ukiwa kule nyuma na haujazaliwa mara ya pili, tafadhali piga mbio sasa, kuja hapa mbele, kuja hapa mbele umpokee Kristo. Kumpokea Kristo ni bure, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani iliyoko ndani ya Kristo.
Biblia inasema walimshinda shetani kwa damu ya Kristo. Hawakuona maisha yao kuwa kitu cha muhimu. Naomba uweze kupiga hatua kama unajua uko hapo nyuma na umehitimu umri wa kubatizwa, hujawahi kubatizwa, usiwachilie nafasi hii iende chini. Wakati ni sasa. Huenda Feliki alifanya hivi mzaa na kusii, iwapo unajua haujawahi kumpokea Kristo kwa njia ya ubatizo, haujawahi kuzamishwa ndani ya maji mengi, ukafa pamoja na Kristo, ukafufuka pamoja naye katika upya wa uzima, naomba upige hatua. Ni nini kinaweza kufanya ukose kukuja mbele hapo? Nauliza tu wapenzi mliofika kanisani, ni nini kinaweza kufanya ukose kumwamini Kristo? Ni nini kinaweza kufanya ukose kuokolewa? Nguvu ipo ya kukuokoa, uwezo upo wa kukuokoa. Damu imebubujika ndani ya Emmanuel. Wenye taka wote wanaoshwa. Na mstari mwingine unasema, ubeti mwingine unasema, hiyo damu haitaisha nguvu hadi kanisa la Mungu limeokolewa lisipate kutenda dhambi. Hiyo damu ina nguvu iliyomuokoa mwizi msalabani. Hata mimi nikiwa mubaya kama ule mwizi, yaweza ikaniokoa hata sasa hivi. You can be saved right now in this present time, iwapo utakubali. Lakini hatutakuita wakati wote. Nafasi inazidi kupungua, nafasi inazidi kupungua. Tunataka kufanya maombi, lakini kama unajua haujabatizwa na uko hapo nyuma, unachezea wokovu wako, unachezea mbingu, labda hujui nini inamaanisha kuwa mbingu, ni nini kinaweza kikazuilia usiokolewe. Usifanyie mchezo wokovu wako wapenzi. Wokovu ni sasa, wokovu ni leo, kama sio leo ni sasa.
Asante. Tunapoenda kumalizia, naomba tu wale ambao mmebatizwa, inua tu mkono. Wale ambao kama ulishabatizwa, inua tu mkono. Naomba tu uinue. Na unapokuwa unainua, ikiwa kwamba kuna jirani yako ambaye unaona kwamba hajainua mkono, hajabatizwa, naomba tu mlete pole pole tu. Angalia tu jirani yako, naomba tu mlete pole pole. Yawezekana labda naogopa. Yawezekana naogopa. Mlete tu mpendwa. Leta jirani yako. Siku ni ya leo.
Hatutambatiza leo, tutamuombea tu. Mkuje na yeye tumuombee tu, tunaweza tukamuombea tu.
Tunaweza tu tukamwambia
Kama unajua kuna mlele tu, tuombe pamoja, tunaomba tu.
mlete tu.
Hawa waliobatizwa wameinua mikono yao mbele, naomba mkasonge tu hivi kidogo tu. Huyo tunataka kumuombea tu, tunataka kukuombea ili Mungu azidi kukusaidia. Tunajua sio wote watakaobatizwa leo, si ni kweli? Kuna wengine wamewekwa kwa ajili ya mavuno ya baadaye, lakini nakuombea tu Mungu azidi kukusaidia ili asikunyime nafasi jinsi alivyomnyima Nero nafasi.
Yeah. Yeah.
Kama kuna rafiki umemuona, kuja na yeye, kuja na yeye. Wewe ambaye umebatizwa na yeye ambaye hajabatizwa, tunaomba mkuje ili tuweze kuwaombea tu, ili Mungu aendelee kuwa wa neema kwako.
Okay. Wito huu
Naomba tu uweze kusonga na yeye, songa tu na yeye, mwambie karibu tu, mshike mkono kwa upendo, kuja na yeye tu pole pole.
wa wale ambao wanabatizwa leo, wale ambao hawajabatizwa hawako tayari kwa leo, lakini wanatamani wakabidhi maisha yao kwa Yesu na kuandaliwa kwa ubatizo wakati ujao.
Tumuombe, tunataka kumwombea, tumbatizi, tunataka kumwombea tu.
Wito huu ni watu kama hao. Waweza kuja kwa hiari, lakini kama unahisi huu ni hatua ni ngumu, ni safari ni refu, unaweza kusindikizwa. Unaweza kusindikizwa. Asante sana. Asante sana kwa yule ambaye amekuja. Kuna mwingine tena? Kuna mwingine tena? Kuna mwingine tena? Asante sana. Sasa ninapenda tuweze kujikabidhi kwa Yesu. Naona watu wanasonga mbele. Naomba waje na tawapa sekunde kadhaa wasonge mbele. Wito huu ni kwa ajili yenu. Lakini pia